Yetu. Asante, asante. Karibuni. Katile, oh Katile. Wazazi mko wapi wazazi? Wazazi achia viti. Wazazi mnaniaibisha. Wazazi madawati 30 achia viti. Tumsindikize mbunge. Wazazi tumsindikize mbunge.
Cha kwanza kabisa niwapongeze walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa wanafunzi wenu.
Asante mama, asante mama, tumepokea.
Walimu ninawapongezeni sana, maana kuna baadhi ya shule zingine watoto wanakatisha katisha masomo, lakini nyinyi kwa darasa hili la wahitimu tangu darasa la kwanza walianza watoto 92 na leo wanahitimu watoto 92. Kwa kweli nawapongeza sana walimu, mubarikiwe sana. Lakini pia niwapongeze sana wazazi. Katika risala hapa nimesikia wazazi mliongeza kujenga darasa moja kwa juhudi yenu, lakini pale mlipofikia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu na amiri jeshi mkuu alituma fedha ili kumalizia darasa hilo. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Asante.
Mpuguso oye!
Oye!
Nimejua ni namna gani mlivyofurahi.
Sana.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, inafanya mambo mengi makubwa mazuri. Katika mambo hayo, kama mbunge napaswa kuongeza juhudi kwenye serikali. Maana si lazima serikali ikafanya kila kitu. Inafanya mambo mengi makubwa mazuri serikali. Kwa hiyo naunga juhudi ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu. Na niwape salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu yetu, kwa mtoto wetu, ama nitumie lugha kwamba mtoto wenu Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana. Anawasalimia sana na anawapenda sana.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina upungufu mkubwa wa madawati unaotokana na wingi wa wanafunzi. Upungufu huo umekuwa kikwazo kikubwa na kufanya walimu na kamati ya shule kuwashirikisha wazazi kupata ufumbuzi wa tatizo hilo, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kupata madawati 16. Kati ya hayo madawati 15 yenye thamani ya 1,350,000 yametengenezwa na wazazi na moja limetengenezwa na mdau wa elimu ndugu Onesphore Samuel Ngulo. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wako leo kwa kushirikiana na wageni waalikwa na wazazi, tunategemea kupata madawati yasiyopungua 30 walau kwa kuanzia, ikiwa mahitaji halisi ni madawati 60. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kuacha majukumu mengine. Hii imedhihirisha kwamba wewe ni kati ya wanaopenda maendeleo ya elimu katika shule yetu na taifa kwa ujumla. Mungu akubariki sana. Asante.
Ya watoto hao ambao leo tunashuhudia mahafali yao, na taarifa tumepata kwamba toka walivyoanza idadi walioanza nayo na wameweza kumaliza wanafunzi bila tatizo lolote. Niseme kwamba nashukuruni sana walimu kwa matunzo na malezi ya watoto hawa kimwili na kiroho. Vinginevyo watoto hawa tungeweza kusikia taarifa zozote, lakini napongezeni sana kwa ulezi wenu. Niseme tu kwamba kwa sehemu kubwa maisha ya miaka 7 aliyokaa watoto hapa mliyabeba nyie walimu. Wakati mtoto yuko macho anafanya shughuli, anapoweza kufanya kitu kizuri au kibaya, nyie ndio mlikuwa nao. Lakini walivyorudi kwa wazazi, walivyorudi kwetu kama wazazi, Ni muda mfupi tulikaa nao, lakini walienda kulala ambapo wametulia. Lakini muda wote wa changamoto za makuzi mlikuwa nao walimu, na wapongezeni sana. Lakini vile vile nichukue nafasi kuwashukuru sana na kuwapongeza wazazi kwa malezi mazuri ya watoto hawa, kwa kuwalea kimwili na kiroho, na leo mpo hapa kushuhudia mahafali ya watoto wenu. Na mimi niseme tu kama alivyosema Mheshimiwa Gloria Ngoka, diwani mwenzangu viti maalum kata yangu ya Mpuguso, kwamba tunamshukuru sana mheshimiwa wetu, mama yetu mbunge Suma Ikenda Fyandomo kwa jinsi alivyo na utayari. Sisi ni madiwani na yeye kwa sehemu ni diwani mwenzetu. Tunapokuwa katika shughuli zote za vikao vya halmashauri na maamuzi ya maendeleo ndani ya kata yetu, tunakuwa naye kujadili mustakabali wa maendeleo katika kata yetu ya Mpuguso, na hajawahi kushinda hata kikao kimoja. Tunakuwa naye kujadili tufanye nini ili kuziendeleza kata zetu na hususan kata yetu ya Mpuguso.
Namshukuru Mungu kwa kweli, imekuwa ni siku nzuri, siku ya neema sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, mwalimu mkuu na walimu wote ambao mmekuwa sababu ya kuhitimisha hii siku kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wanafunzi wetu. Tunawapa pole sana kwa majukumu yote ambayo mnaendelea nayo katika kuendeleza elimu na majukumu ya kulitumikia taifa letu. Walimu wetu tunawapongezeni sana. Tunatambua majukumu yenu, mchakato mzima wa elimu unavyoendelea kwa wanafunzi wetu na jinsi mnavyowalea watoto wetu. Wanaondoka ni mapema sana, muda mwingi mnakuwa nao. Mmeendelea kutulelea sana watoto wetu, tunawapenda sana walimu wetu. Mungu wa mbinguni awatunze sana kwa kazi njema mnayoifanya kwa ajili ya watoto. Ndugu wazazi, nawapongezeni sana kwa malezi mazuri ya watoto. Mmekuwa nao ni sehemu ya mafanikio, watoto wameweza kusoma vizuri, hatimaye wameweza kuhitimu leo kidato chao cha saba. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani, umekuwa msimamizi wa utekelezaji wa ilani ndani ya kata yetu ya Mpuguso. Lakini zaidi zaidi nikushukuru sana dadangu Mheshimiwa Suma Fyandomo. Umekuwa ni mama jasiri hodari sana. Ninakupongeza sana, mwanamke shupavu. Umesimama na wanawake wa wilaya ya Rungwe, lakini zaidi na wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Tunaona majukumu yako, utekelezaji wako wa kazi. Umekuwa ni mbunge mfano, hujatuaibisha wanawake wa wilaya ya Rungwe, lakini pia mkoa wetu wa Mbeya. Ni mara nyingi sana umekuwa ukialikwa, lakini hujai kutoa udhuru. Ninakupongeza sana kwa sababu nimekuwa nikifuatilia sana siasa zako. Mungu akakukumbuke sana, akakutunze na akakupe kesho iliyo njema. Umekuwa mtoaji wa sadaka sana katika kuwatumikia wananchi. Sadaka zako zikapige kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Akakukumbuke sana, akakutunze na ukaishi miaka mingi sana.